Jumamosi lazima mniambie kwa majina, namba ya simu, kila mtu. We baba, mtoto wako kwa nini hujampeleka shule? Alafu DC utaniambia umemchukulia hatua gani? Haiwezi ikawa Dr. Samia anahangaika huko, tunaweka shule ya milioni 530 alafu hawaji, wanaenda wapi? La kwanza. Kwa hiyo nataka kujua watoto wote walioandikwa, kama wamekwenda shule nyingine, wamewapeleka shule ya private, I don't care, it's fine.
Hamna kitu kimenisikitisha kama kitendo cha wazazi kuwaambia watoto wasifanye vizuri katika mitihani yao, kwa sababu wale wazazi hawakuamini kwamba shule itajengwa hapa. Naomba nitoe rai kwa wazazi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kusogeza huduma zote muhimu jirani na wananchi. Wale wazazi kwa sababu tangu uhuru hawakutegemea shule inaweza ikajengwa hapa Serengeti, hawakuwahi kutegemea. Kwa hiyo watoto wao walikuwa wakisoma shule umbali wanatembea kilomita 40. Wanaenda Kidugalo, Kidugalo kilomita 40. Kwa hiyo wazazi wakawa wanaona huruma nadhani wale watoto wanapotembea umbali mrefu. Kwa wanaambia watoto, wanakonvinsi mtoto afeli ili asipate adhabu ya kutembea umbali mrefu. Lakini wakaambiwa kuna shule, fedha imeletwa hapa, kuna shule itajengwa jirani na nyinyi. Wale wazazi hawakuamini, wakasema haiwezekani. Fedha ikaletwa ndani ya muda mfupi ikajengwa shule, watoto wakasoma. Kwa hiyo wakawakonvinsi watoto wafanyaje? Wafeli. Sasa tuwaombe, lazima tuwapate wazazi na hao watoto ambao wamekonvinsiwa kufeli, ili tuweze kuongea nao wale watoto, ikibidi wakariri darasa, kwa sababu wale watoto they were innocent. Na wazazi sitaki kuwalaumu sana, kwa sababu hawakuwahi kuona kitu kama hiki. Kwa hiyo waliona kama ni imagination tu. Kwa hiyo tunahitaji kukutana na hao wazazi tuongee nao, maana wazazi sasa hizi na wao wana regret. Wanaona kama shule mbona imesogezwa jirani, nimeshamwambia mtoto wangu ajifelishe. Wale watoto tupate nafasi waweze kukariri, waweze.